Hatujasusia uchaguzi. Tumewaambia tufanye maboresho ya sheria za uchaguzi ndio tuingie kwenye uchaguzi. Bila maboresho ya sheria za uchaguzi hakutokuwa na uchaguzi, yaani wao hawatofanya huo uchaguzi. Si wale wanaosema Oktoba tutatiki, wala wale wanaoenda kulinda kula. Sote hatutoingia kwenye uchaguzi kwa sababu sheria zetu za uchaguzi zilizopo sasa hivi hazitupi uchaguzi huru na haki, hazimpatii mwananchi mamlaka ya kiutawala kwa nchi yake. Kwa hivyo kwenda kwenye uchaguzi bila maboresho ya sheria za uchaguzi ni kwenda kubariki ufisadi, ni kwenda kubariki kuendelea na umasikini mpaka wapo wao watakapoamua sasa yatosha. Na sisi tumesema no reforms, no election. Sheria zetu za uchaguzi zinawapa mamlaka ya kufanya kile wanachokitaka na bila kufanywa chochote. Yaani ni kama kageresha fulani hivi, ni kausanii fulani tu kamewekwa kwa ajili ya kupendelea kundi fulani. Kwa mfano, naweza nikawapa mfano. Sheria ya uchaguzi namba 92 kifungu kidogo cha pili kinampa mamlaka mtumishi wa tume, msimamizi wa uchaguzi, akiona kuna dalili zozote za hatari kwenye kituo wakati wa kuhesabu kula, achukue masanduku ya kula akahesabia anakotaka yeye, anakotaka yeye. Yaani wakati wa kupiga kura hatari hakuna, ni salama, ila wakati wa kuhesabu imemruhusu aende akahesabia anakotaka yeye. Hiyo ni sawasawa jamani? Ndio sheria walizotutungia. Kuna nia gani hapo? Nia ovu. Yaani hata ambaye hajui kusoma, hajui kuandika, akiona tu hiyo picha, hapa kuna nia ovu. Sasa hiyo ni tume huru ya uchaguzi. Tunategemea tume huru ya uchaguzi, yule mtendaji akiwekwa pale awe professional, aweze kuangalia kazi yake kikamilifu, aweze kuboresha magepu yote anayoyaona kwamba haya ni kikwazo kwa kazi yangu. Tunataka unyoofu, kila mmoja anayewekwa anyooshe kazi yake iende vizuri. Lakini kwa sababu ni mteule wa rais, lazima akubaliane na sheria ambazo zitaweza kumfeva bosi mteuzi wake. Umeona eh? Haingii akilini kama kura zinahesabiwa hapo, wakala yuko hapo, alafu mpaka sasa hivi karne ya 21 wakala hana access ya kufungua akachukua smartphone hapo, kura zimehesabiwa, watu wamesaini, wameona nani kashinda nani hajashinda, akaingia hapo hapo on spot kwenye mfumo wa uchaguzi akaingiza Salma Kasanzu kapata kura 200, Hosiana Kusiga kapata kura 300, sijui nani nani kapata kura, akamaliza akasubmit na kila mtu akaona, zikaenda huko zikasoma. Kwa nini mpaka leo tuko kwenye analogia karne ya 21? Yaani tuko kwenye makaratasi. Hawezi kuboresha maeneo yake ya kazi kwa namna yoyote ile, hayuko huru. Yaani tume kiujumla haiko huru. Sasa sisi kama taifa hatuwezi kuendelea kuangalia Watanzania wakiumia kwa ajili ya kukosa uchaguzi huru na haki, alafu sisi watu wenye akili timamu tupo tunaangalia. Hata nyinyi hapo, kwa sababu tu hamna hayo mamlaka. Ungepewa wewe hayo mamlaka, lazima uboreshe eneo lako la kazi. Sisi tunawaambia tuende kwenye maboresho ya sheria za uchaguzi ndio tuingie kwenye uchaguzi. Wao wanatuambia maboresho yalishafanyika, reforms zilishafanyika. Reformu zipi zilizofanyika? Kubadilisha jina la tume kutoka tume ya uchaguzi kwenda tume huru ya uchaguzi. Watumishi ni wale wale wateuzi wa rais, kuanzia mkurugenzi mtendaji mpaka chini. Yule msaidizi pale ngazi ya kituo, mtendaji wa mtaa.
Kijiji na kitongoji, mtumishi wa serikali, unategemea akafanya uchaguzi huru na haki? Chaguzi zetu zimekuwa ni za maelekezo. Chaguzi zetu zimekuwa ni za maelekezo. Wamebadilisha jina la tume lakini yale yale. Mkurugenzi bado ni msimamizi wa uchaguzi, wamebadilisha tu jina. Wamesema nini? Wamesema afisa mwandamizi. Yaani wametoa mkurugenzi, wamesema afisa wale wale kuanzia juu mpaka chini. Ukirudi upande mwingine unakuta hao hao ambao ndio wanaenda kusimamia uchaguzi wetu wanapewa maelekezo ambayo hawawezi kuyakataa, anatetea ugali wake. Chaguzi zetu zimekuwa ni za maelekezo. For example, kuna kipindi the late Magufuli alisema nini? Mkurugenzi, mimi nakupa ajira, nakupa gari, alafu wewe ukaenda kumtangaza mpinzani. Hiyo kitu haiwezekani. Kilichotokea ni nini? Walitii maelekezo. 2019, 2020 mlipata kijiji kitongoji hata kimoja? 20 mbunge tulipata, na nadhani naye alisahaulika. Walitekeleza maagizo ya rais. Walitekeleza nini? Maagizo ya rais. Akaja Mheshimiwa Samia, mama rais, tulitegemea ni mama sasa, akaja na foara. Tukasema alhamdulillah, tukamwamini. One of the 4R ni nini? Maridhiano, si ndio? Viongozi wetu wakamwamini, wakaenda kuridhiana. Kilichotokea 2024 mmekiona serikali za mitaa? Hayo ni maridhiano. Kuanzia kuchukua fomu ni figisu. Kuanzia kuchukua fomu, ofisi ya serikali imefungwa, mtendaji wa kata hayupo, watu wanashindwa kuchukua fomu. Ni maelekezo. Walioweza kuchukua fomu na wenyewe wakati wa kurudisha ofisi imefungwa, wameshindwa kurudisha fomu. Walioweza kurudisha fomu na wenyewe wakakatwa. Kukatwa katwa pasipo taratibu. Kufuata sheria, kufuata kanuni, wakakatwa. Tukaandika mapingamizi, mapingamizi yanaenda kwa dasi na kamati yake ya rufani. Wale wale. Hakuna anayesikiliza. Mwisho wa siku tukaingia kwenye uchaguzi. Hivyo hivyo tukasema hakuna kususia, twende. Kilichotokea mmekiona? Mmekiona? Anayetangazwa sio yule aliyeshinda. Hamna cha kuwafanya. Hamna cha kuwafanya, ni maelekezo na sheria zinawaruhusu. Kwa sababu mtendaji, I mean mtumishi wa tume anaruhusiwa kufanya makosa akiwepo kazini na asifanywe chochote. Akiingiza makura feki mkamwangalia hivi amesimamiwa, as long as amesimamiwa na dola sawa. Anafanya makosa akiwa kazini ni ruksa. Akiandikisha mtoto chini ya miaka 18 sawa. Akiandikisha marehemu na maiti sawa. Mfumo wetu wa uchaguzi ni mbovu, haijawahi tokea. Hatuwezi kuongoza nchi kwa staili hii. Hawa ni viongozi wanaoenda kusimamia maslahi mapana ya taifa hili, maisha yetu. Wanaenda kusimamia maisha yetu. Kwa hiyo sasa tusipoamua leo ni lini? Tusipoamua sasa hii imetosha. Kila mtu akaweka maslahi yake pembeni kwamba unataka ubunge, vumilia. Kuna ambao huku wanataka maisha yao yanyooke na hawataki ubunge wala udiwani. Turekebishe kwanza nchi yetu inyooke, ndio twende tupate viongozi ambao wanatokana na kula halali za wananchi. Viongozi ambao tutaweza kufanya nini? Kuwawajibisha wananchi, tuwawajibishe hawa viongozi. Ukifanya ndivyo sivyo, mwisho wa siku tukwambie hapa hatukukubaliana hivi. Ehe, umetuingiza kwenye umasikini, kwenye matatizo, kaa pembeni, utufai. Na mwisho wa siku tumpeleke hata mahakamani. Ndio tunachokitaka. Sasa wenzetu wanakuambia hapana, wameng'ang'ana kuingia kwenye uchaguzi kwa staili hiyo. Kwa nini? Sisi kama wanawake Na hii ni waombe na Watanzania wote kwa ujumla, tusimame kusema ukweli. Katiba yetu ya nchi inaturuhusu kukosoa serikali, inaruhusiwa. Kuirekebisha serikali inaruhusiwa, na kuiwajibisha pia inaruhusiwa. Sasa tunaiwajibishaje kama hatuna hiyo uchaguzi huru na haki? Kwa sababu sisi kuiwajibisha serikali ni kupitia sanduku la nini? La kura. Leo hii sisi viongozi tunachaguliwa na dola, tutawezaje kuiwajibisha hiyo serikali? No reforms, no election. Wanawake sisi jamani ni wazazi, ni walezi, eh? Tunaumia pindi pale tunapoona watoto wetu wanapotea. Kuikosoa serikali nimewaambia inaruhusiwa na ni mujibu wa katiba ya nchi. Nchi yoyote ambayo ni ya demokrasia, mamlaka ya kiutawala yako kwa wananchi. Mwananchi unaruhusiwa kuishauri, kuikosoa na kuirekebisha serikali yako. Serikali hii haitaki kurekebishwa, haitaki kukosolewa, na sisi tunaikumbusha nchi hii ni ya kidemokrasia. Tunapowakosoa msituue, msitupoteze wala msitudhuru. Tunataka taifa hili liwe huru na haki. Leo hii hata vyombo vya habari haviko huru, ni maelekezo kila sehemu. Hakuna aliye salama, hakuna aliye huru. Yaani ukijaribu kutaka kuikosoa serikali, kuirekebisha serikali, jiandae kufa, jiandae kupotea, jiandae kupewa kesi ya ugaidi, jiandae kupewa kesi ya uhaini, na mwisho wa siku ujiandae ya uhujumu uchumi. Ndio hivyo tunavyotaka kwenda wanawake? Hapana, haiwezekani. Kila mmoja asimame kusema ukweli, ni haki yake kusema ukweli. Leo hii mwenyekiti wetu yuko gerezani kwa sababu tu amesema no reforms, no reform, no election. Sio uhaini, ni namna katiba ya nchi inaturuhusu kuikosoa serikali na kuirekebisha na kuiwajibisha. No reforms no election ni slogan ambayo tunataka serikali itii mamlaka ya wananchi, irekebishe mifumo yetu ya uchaguzi, twende kwenye uchaguzi. Sasa hapo uhaini uko wapi? Uhaini uko wapi? Kwa nini wao ung'ang'anie kwenda kwenye uchaguzi ili hali wengine watendei haki?